Njoo! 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 I command in the name of Jesus. Ninaenda kwa mganga. Unaenda kwa nani? Kwa mganga.
Oh, sabule kunde mizimu sabulani leo. Sogea mama, usiogope. Umeshamaliza. Umeshamaliza kufunga. Sasa usikosee masharti. Zingatia nitakavyokueleza hapa na ukafanye vile vile. Sawa? Sawa mama.
Ili ufanyeje? Ana majivuno sana wewe. Ana majivuno eh? Ama nimejivuno. I command you in the name of Jesus. Tama! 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 I command.
Mama, mwanangu, mimi nakushangaa. Huu mwaka wa pili, mimba hii mimba gani? Nyinyi hata mchungaji mmemsahau. Yaani mupo mupo tu. Hii mimba gani miaka miwili? Mimi sijawahi kuona mtu nani ana mimba miaka miwili. Mimba ni miezi 9 tu. Hivi na huyo mumeo huyo anajifikiriaje? Unajua mimi na uchungu sababu ya mwanangu wewe, nimekuja hapa kwa kufuata wewe. Hebu muite kwanza mimi nimuulize vizuri.
Chumbani. Mume wangu.
Chungu wa mwana ajuae mzazi.
Mume wangu. Mume wangu. Mama subiri anakuja, mama muache, muache anakuja.
Ngoja.
Mume wangu njoo na udongo wangu hapo.
Haya, uliweka wapi?
Hapo mezani.
Haya.
Naona nachelewa.
Mama tumbo mama.
Uchungu au?
Hata sijui.
Niki na mama muishi madongo madongo nayo ndio yanaleteni shida haya. Tunahangaika kumbe mengine haya yatakuwa madongo madongo.
Baba.
Haya.
Baba.
Eh, mama.
Hii mimba baada ya kushuka inapanda juu. Hebu niambie, una mpango gani?
Yaani iko hivi mama. Yaani huyo mkwe huyo. Huyo mkwe huyo nimemwambia aje twende, hata kuna baba mchungaji huyo hapo anaombea watu, mbona wanafanikiwa? Yeye kama anakwenda hospitalini, hospitali hospitali na yeye. Hataki.
Kitaalamu zaidi serikali ndio maana ikajenga kliniki za kina mama. Sasa na haya masuala mnaoleta nyinyi haya sijui mchungaji sijui nani ni vitu viwili tofauti. Serikali sio wapumbavu kiasi hicho akajenga zahanati ambazo za kina mama wajawazito ili kuangalia afya zao na maendeleo ya mtoto. Sasa hivi vitu mnavyovizalisha nyinyi, mimi naviona vigeni kwangu. Sijawahi kusikia mama mjamzito eti anaenda kwa mchungaji. Mchungaji atafanya nini? Why? Ndio mnapoteza hivi hivi. Mnapoteza mama na mtoto. Unaweza kukuta matatizo mtoto labda na mapungufu ya afya, mama amepungukiwa damu, ana matatizo ya kiafya. Minabii ilikuwa kina Yesu. Sasa hivi minabii waliokuwepo ujanja ujanja mwingi ni sekta za watu. Utakuja kupoteza mtoto huyu.
Mama, twende kwa mchungaji. Hapa hamna kitu hapa.
Mtapoteza mama na mtoto wake.
Twende kwa mchungaji mwanangu.
Mimi hicho ndicho ninachowashauri.
Tuondoke kwa mchungaji.
Sio mnaenda tu kwa mchungaji mnachukua hasira za haraka haraka. Maamuzi haraka haraka inaweza kaleta shida katika shida nyingine tena.
Twende kwa mchungaji, mimi ndio na uchungu niliyokuzaa wewe.
Mimi ndo naelezeni hivyo. Mama nisikilize bana.
Twende, twende, twende.
Japokuwa ndio mtoto wako, mama nisikilize, tusivunjane heshima. Shikane mama, shikane.
Na uchungu na mwanangu, mwangalie mwanangu anavyofanya.
Ngoja niende mama, ngoja niende.
Kwani wewe humu umeweka nini?
Ah ah.
Umeweka nini wewe?
Sijaweka kitu chochote. Sijaweka kitu chochote.
Wewe mkwe wangu mimi nakuheshimu bwana.
Ah ah, mama sio hivyo, mama sio hivyo kwa kweli.
Mambo gani haya? Nenda kwa mchungaji huko, kama unaenda nenda, kama uendi niambie niondoke naye.
Ngoja mimi niende, ngoja niende. Ah, tunafika huko tena mama. Basi mimi ngoja niende. Mama mimi naenda. Samahani sasa hivi mimi narudi.
Kamleta mchungaji hapa.
Narudi sasa hivi. Haya ngoja mimi niende, hamna shida.
Kawa chawi.
Mume wangu mama ni mbishi.
Mwanga yule sio mzima. Sijui kakuweka jiwe mwanangu.
Mimi hata sijui kama ndo mimba zinakuwaga hivi mama kuzaa basi.
Hebu kaa chini tumsikilizie. Ukitaka kuolewa angalia wanaume, sio mnavamia vamia tu. Unaona kazi hiyo?
Basi mama.
Si unatumia kiswaswadu? Sijui vipi? Inamhusu nini? Mambo hayo. Majalo meupe. Mimi hadi na enjoy.
Meo amesema anaenda kumwambia mchungaji aje akuombee. Mpaka sasa hivi hajatokezea. Nyanyuka mwanangu, kachukua chako tuondoke. Twende nyumbani kwangu kule ulikotoka wewe kule. Wachungaji wapo watakuombea na utafanikiwa. Nyanyuka.
Lakini mama, tutaenda na usafiri gani?
Nyanyuka twende. Nyanyuka twende. Usafiri gani? Usafiri nitajua mimi. Twende. Nyanyuka haraka. Nyanyuka twende zetu. Hamna lolote. Wanaume wengine hawa. Mwanamume anakuacha unateseka namna hii mwanangu.
Mashaka mashaka basi tuna fanya
Shida tupu.
so karibu mchungaji, nyumbani ndio hapa.
Jesus.
So tatizo kama hivyo unavyoona, karibu mchungaji. Mke wangu mjamzito, lakini miezi ya kujifungua kifupi imepita.
Jesus.
Haya ndio uliyotaka mchungaji kaje. Mimi namwamini mtumishi wa Mungu.
Bwana, karibu mchungaji.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Nawe pia.
Unaweza ukaona kwa macho yetu ya kibinadamu kwamba haya ni mambo ya kawaida. Kaa.
Na uchungu tu babangu, huyu ni mwaka wa pili mchungaji.
Weka.
Mimba hii na miaka hii. Baba mkwe wangu hata maelewano hatuna.
In the name of Jesus. Ninakukaribisha katika mazingira haya uweze kutenda miujiza katika kwa huyu mtumishi wako. Ninaona mtumishi wako amepata shida. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninaondoa possession yoyote ya devils. Ninaondoa kila kitu cha shetani. In the name of Jesus. Pepo toka! Toka! Mfungue mama huyu aweze kujifungua. Aweze kupata mwanae. Aweze kupata kiumbe kilicho ndani kikiwa hai. In the name of Jesus. I command. In the name of Jesus, I command devil kingdom. Baba, naomba uweze kumtengeneza huyu binti aweze kufikia katika hali ya kawaida.
Mama tumbo.
Amina, amina.
Mama tumbo langu.
Hii ni vita ya kiroho.
Ndiyo kiongozi.
Tunavyosema ni vita ya kiroho, ikiwa ina maana kwamba tunashindana na roho za giza. Ninaamini kwamba mtumishi ameweza kuwa karibu na marafiki zake, ameweza kuwa karibu sana na watu walio wengi, lakini kati ya hao unakuta kwamba wanakuwa ni wanawivu.
Ndiyo kiongozi.
Ninamuona amefungwa katika roho ya giza, amefungwa katika minyororo ya giza.
Ndiyo kiongozi. Saidie bwana.
Ninaomba nivunje in the name of Jesus.
Mama tumbo langu mimi mama.
Katika maandiko matakatifu tunavyorejelea Wafalme sura ya 20 ile haya ya 5, maandiko matakatifu yanasema, nimeyasikia maombi yenu na kuyaona machozi yenu. Tazama, nitakuponya. Tazama, nitakuponya. Kuwa na imani. I command in the name of Jesus. I command in the name of Jesus. Roho za giza, roho za shetani zilizomfunga binti huyu aweze kujifungua salama, aweze kupata kiumbe chake in the name of Jesus. Kwa namuona ni rafiki yako wa karibu aliyeamua kuteketeza kiumbe chako tumboni na akasababisha manyanyaso na mateso. I command, njoo! I command the name of Jesus. Go! I command the name of Jesus. I command the name of Jesus. Go! Go! In the name of Jesus. Go! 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ushindwe wewe. Ushindwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ushindwe.
Fire!
Kumbe ndio unamchezea mwanangu.
Fire!
Ushindwe.
Fire!
Teketea kabisa kwa jina la Yesu.
Fire! Fire!
Kumbe ndio unamchezea mwanangu.
Fire! In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire! Fire!
Jina la Yesu.
Mfungue aweze kujifungua salama.
Uteketee kwa jina la Yesu. Kwa nguvu za Mungu kwa jina la Yesu.
Mfungue! Mfungue!
Ushindwe.
Nyanyuka!
Ushindwe kwa jina la Yesu.
Nyanyuka! Nyanyuka! Nyanyuka!
Unaona? Rafiki yako umemuona?
In the name of Jesus. Nyanyuka!
Umemwona rafiki yako huyu?
Nyanyuka!
Unaona?
Nya.
Anakuja mwenyewe.
Ka, ka, ka.
Mtumishi anaomba anakuja mwenyewe, anakuja kuomba msamaha.
In the name of Jesus.
Unaona?
I command.
Fanyia hivyo mai, mimi nateseka mai miaka 2 mai.
I command. In the name of Jesus. Mai. Mai. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Usiniogope. Fire! Fire! In the name of Jesus. Haya. Haya, haya, haya. Mai, mai, mai. Nakuita kwa Roho Mtakatifu.
Nakuita kwa Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Fire! Fire! Maya, kwa nini umemfunga rafiki yako wa karibu? I command you in the name of Jesus.
Ninaenda kwa mganga.
Unaenda kwa nani?
Kwa mganga.
Oh, sabule kunde mizimu sabulani leo. Sogea mama, usiogope. Umeshamaliza. Umeshamaliza kufunga. Sasa usikosee masharti. Zingatia nitakavyokueleza hapa na ukafanye vile vile. Sawa? Sawa mama.
Ili ufanyeje?
Ana majivuno sana wewe.
Ana majivuno eh?
Ama nimejivuno.
I command you in the name of Jesus. Ulipewa nini?
Bali.
Ulipewa nini?
Nipalizi.
Uliweka wapi?
Nilaka John.
Uliweka wapi?
Nilaka John.
Hata kama umeweka chooni, leo utalitapika kwa mdomo wako. Fire! Tema! Name of Jesus, I command Jesus. I command in the name of Jesus. Naomba mfungue. Naomba mfungue. In the name of Jesus. Hata kama uliweza kukitupa chooni, I command the name of Jesus. Kupitia katika kinywa chako unatakiwa mfungue. Tema! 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 I command in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukashinda uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ulikitupa chooni, si ndio hivyo?
Nitupa John.
Ulikitupa chooni.
Nitupa John.
Sasa umeshatapika mwenyewe. Mfungue. Fungua kwa mikono yako. Fire! Fire!
Fungua.
Fungua.
Kumbe wewe ndio una.
Nafungua binti huyu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Nini tena? Chungu.
Baba tenda miujiza. Baba tenda miujiza. Baba tenda miujiza katika mazingira haya. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mbaya sana kutaka kuniulia mwanangu.
In the name of Jesus.
Leo alipofungua uchungu na anza.
Baba tenda miujiza.
Mbaya sana.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I command. I command. Baba jidhihirishe katika mazingira haya. Baba, ninaona ufalme wako.
Mwanangu kajifungua jamani.
Ufalme wa Mungu.
Kajifungua mwanangu jamani. Jamani kajifungua mwanangu.
Ufalme wa Mungu unajidhihirisha.
Wewe mchawi ushindwe.
Ufalme wa Mungu unajidhihirisha.
Kajifungua mwanangu jamani. Jamani.
Ufalme wa Mungu unajidhihirisha.
Jamani mchungaji mwanangu kuna mtoto ndani wa kiume jamani.
Nyanyuka.
Jamani mwanangu kajifungua.
Nyanyuka. Nyanyuka. In the name of Jesus. Nyanyuka. Nyanyuka.
Kajifungua mwanangu.
Nyanyuka.
Umeshindwa.
Nyanyuka. I command you in the name of Jesus. Katika mazingira kama haya, wewe bado ni binti mdogo.
Utakunyulia mwanangu. Angalia macho yako atakunoga mimi ushindwe utaki.
Usiwe agent of devil. Don't be the agent of devil. In the name of Jesus, I command you, go, go.
Mwanangu kajifungua ushindwe huyo.
Kiongozi.
Mtoto mbaya sana yule.
Kiongozi.
Mshenzi wewe.
Asante sana.
Ninakuomba umweke vizuri, mtilie kichanga.
Mambo. Mambo.
Ninaamini kwamba usalama umetanda ndani.
Nashukuru.
Nashukuru. Na bonge la toto.
Nashukuru kiongozi.
Ninaamini sasa hivi amani imetanda.
Nashukuru. Amina.
Ninaomba niende nikatoe huduma katika sehemu nyingine.
Amina. Nakushukuru mchungaji.
Asante kiongozi.
Mbarikiwe sana. Mbarikiwe.
Mchungaji nakushukuru sana.
Mbarikiwe sana.
Kiongozi, asante sana.
Sikutegemea kwa mwanangu atajifungua, nakushukuru.
Mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana.
Kiongozi, asante sana kiongozi.
Mungu awabariki.
Mwenyezi Mungu akuwezeshe kwa kila jambo kiongozi.
Ila nakuomba kwa sababu uko kwenye mazingira haya, ninakuomba karibu katika nyumba yangu ya huduma, basi uweze kuendelea kupata huduma.
Asante sana. Ndio. Tuko pamoja kiongozi. Yaani mimi naungana na wewe. Mimi nilikuwa mkaidi sana lakini sasa
Ndio.
Kweli toto ile la miaka 2.
nimekubali 100% kwamba wewe unaweza.
Toto nene namna hii.
Nakukaribisha sana.
Asante sana.
Hili
Mungu akubariki sana.
Tuko pamoja
toto hili kweli la miaka
Mungu
kiongozi.
2.
akuongoze ili haya mambo
Unajua nilishavurugwa.
Umeona urafiki huo?
usivurugwe. Mungu akubariki sana.
Mungu akusaidie kwa kila jambo.
Haya, ubarikiwe sana.
Hongera kiongozi, na ubarikiwe.
Haya sana. Haya sana.
Karibu nyumbani.
Haya sana.